Sasa nataka niwafundishe mtu mwingine wa mwisho hapa ambaye huyo literally aliumwa na hii nyoka inaitwa viper, lakini hakukufa. Na ni yeye peke yake ambaye Biblia inasema ya kwamba aliumwa na hakukufa. Jina lake anaitwa Paul. Paulo peke yake katika Biblia ndiye aliumwa na viper hao na ikaweka sumu na hakufa. So ili Paulo afike hapo ilienda aje? Ndio ujue ya kwamba hauna sababu yeyote utakayompatia Mungu umwambie mimi nilikufa kiroho kwa sababu mtu fulani alinitia sumu. Hauna sababu yoyote useme hapana, ni pasta wangu alikosa kuniangalia wakati nilikuwa na shida, ndio sababu mimi nikapungukiwa na nikasema hata hiyo kanisa siendi. Si watu wako na mambo mengi. Nilifiwa wakakataa kunitolea pesa ya mazishi, ndio sababu nikasema siendi, hawana upendo. Mambo iko na watu wanaongeaga. Ngoja usikie ya kwamba Paul yeye hana shida na hiyo yote. Sasa nataka tuingie kwa haya masomo ya Paul ambayo nitafundisha kwa muda wa dakika 30 hivi. Acts chapter 23. Unisomee verse 1 uende mpaka verse 11.
Matendo mlango wa 23. Paulo akawakazia macho wale wajumbe wa baraza akasema, ndugu zangu, nimetimiza wajibu wangu kwa Mungu kwa dhamira safi kabisa hadi leo. Kwa ajili ya jambo hili, kuhani mkuu Anania akaamuru wale waliokuwa karibu na Paulo wampige kofi kinywani. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ewe ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi hapa ili kunihukumu kwa mujibu wa sheria, lakini wewe mwenyewe unakiuka sheria kwa kuamuru kwamba nipigwe kinyume cha sheria. Mstari wa 4, wale watu waliokuwa wamesimama karibu na Paulo wakamwambia, je, wewe wadhubutu kumtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akajibu, ndugu zangu, sikujua kwamba yeye alikuwa kuhani mkuu, kwa maana imeandikwa, usimnenee mabaya kiongozi wa watu wako. Paulo alipotambua ya kuwa baadhi yao walikuwa Masadukayo na wengine ni Mafarisayo, akapaza sauti kwa baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana Farisayo. Hapa nimeketishwa kuhusu tumaini langu katika ufufuo wa wafu. Aliposema haya, mafarakano yalianza kati ya Mafarisayo na Masadukayo, na baraza lote likagawanyika. Kwa maana Masadukayo wanasema kwamba hakuna ufufuo wala hakuna malaika au roho, lakini Mafarisayo wanaamini haya yote. Kwa kukawa na ghasia kubwa, nao baadhi ya walimu wa sheria ambao ni Mafarisayo wakasimama wakapinga kwa nguvu wakisema, hatuoni kosa lolote la mtu huyu. Huenda ikawa roho au malaika amezungumza naye. Ugomvi ukawa mkubwa kiasi kwamba yule jemedari akahofu kuwa angemrarua Paulo vipande vipande. Akaamuru vikosi vya askari vishuke na kumwondoa Paulo katikati yao kwa nguvu na kumleta ndani ya ngome ya jeshi. Usiku uliofuata Bwana akasimama karibu naye na kumwambia, jipe moyo, kama vile ulivyoshuhudia hapa Yerusalemu, hivyo imekupasa kunishuhudia huko Rumi pia.
Bwana asifiwe. Sasa angalia jinsi ambayo Paul ana deal na vipers. It was very simple.
Kwa sababu tulipoanza pale mwanzo katika kitabu cha Mathayo 3, tuliona wale ambao Yohana Mbatizaji aliwaita uzao wa nyoka walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hivyo hata Yesu alipokuja, alipokuwa pia akinena kuhusiana na Mafarisayo na Masadukayo, pia aliwaita uzao wa nyoka. Hiyo kwa Kiingereza ni vipers. Na baadaye nikasoma nikaelewa kumbe hata vipers sio aina moja. Nilifanya studies nikakuta hawa nyoka wenyewe wenye wanaitwa vipers wako na zaidi ya aina 30, 30 types of vipers. So unaweza wazia mchungaji ukiwa na kanisa lenye maviper wa aina hiyo yote. Na ndio hawa sasa Mafarisayo na Masadukayo. Sasa Paul alijua kudeal na wao. Siku moja akachukuliwa akapelekwa katika mahakama ambayo ilikuwa inaitwa ya Sanhedrin. Sasa hii mahakama ya Sanhedrin ndio niliwaambia ilianzishwa wakati wa Musa, na ilikuwa na wazee 70 na chairman wake alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa hivyo wakawa 71. Sasa ndio hii ilikuwa inatoa hukumu juu ya watu wote ambao wamefanya dhambi katika mji wa Yerusalemu. Sasa siku moja Paul amehubiri injili ya Yesu. Anahubiri kuhusu the way, walikuwa wanaita the way, njia. Lakini Warumi wale ambao walikuwa wanatawala hawakutaka kusikia hata kidogo mtu ambaye anaongea mambo ya Yesu. So huyu Paul mwenyewe twajua vizuri ya kwamba naye alikuwa muovu, na hata wakati ambapo Stephen anauawa, yeye ndiye ambaye alikuwa anaenda anawainda Wakristo, anawaleta wanahukumiwa na wanauawa akishuhudia. Lakini baadaye Bwana akamtokea kwa mwangaza alipokuwa akienda kuwatesa watu wa Mungu. Mpaka sasa alipotokewa na mwangaza akauliza, ewe Bwana, ni nani wewe? Naye Bwana akamwambia, ni mimi Yesu unayetesa. Hapo ndipo macho yake yakawa kipofu. Baadaye akaambiwa aende kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ananias. Ananias akamuombea, macho yakafunguka, akamuona Ananias na akaanza huduma hapo. Sasa naye wakati ambapo anaanza huduma, Bwana alikuwa amesema yeye ndiye mtu yule ambaye atatesekea injili sana. So katika hiyo hali, yeye alikuwa na siri kubwa ya kujua vile ambavyo atadeal na wale watu wote ambao wanapinga injili, kwa maana yeye alikuwa anaipinga. So siku hii ambapo amepelekwa mahakamani, hapa ambapo tumesoma, akakaa chini, kesi ikaanza. Wakati kesi inaendelea, akaangalia hawa watu. Alipowaangalia akajua hawa ni Mafarisayo, na akaangalia akaona hawa ni Masadukayo. Na yeye alijua imani ya Masadukayo na ya Mafarisayo haipelekani. So sasa akajua basi, ngoja nione muone vile nitafanya hapa. Ni Paulo anajiambia. So akawaambia, sasa ndugu zangu, mimi nimeshikwa na nimeletwa hapa kwa sababu mimi ninaamini mambo ya ufufuo. Hey. Mafarisayo waliposikia hivyo wakaangaliana, kwa maana wao waliamini mambo ya ufufuo na mambo ya malaika na mambo ya roho, lakini Masadukayo hawaamini hiyo yote. So sasa hawa mavipers watafanya aje? Wakaanza kuraruana wenyewe, kwa maana sasa Masadukayo wakazuka wakasema, hapana, kuna kitu kama hiyo, huwezi kuja kuleta imani ya ufufuo hapa na imani ya malaika na imani ya roho. Na hao Mafarisayo wakamwambia, hapana, wewe wacha hiyo maneno, unasema hivyo, na ikiwa kweli ni roho amemnenea, anaweza kuwa huyo amenenewa na roho. So sasa hawa mavaipa wakaanza kukulana wenyewe kwa wenyewe. Saa hizo wanakulana, Paul yeye mwenyewe sasa amekuwa spectator, yeye ni mkuangalia venye anawaangalia venye wanatuangana. Unajua hapo ametumia hekima kubwa sana, kajua tuanganeni kwa mpaka mkuu wa majeshi akaona hapana, hii vita inaweza kuwa kubwa, maybe Paul mwenyewe anaweza chapwa. Sasa akatuma jeshi Lije lichukua mtumishi wa Mungu apelekwe mpaka barracks. Na anapelekwa akiwa katikati ya mavaipa. Na wao wanamlinda na yeye anaenda tu akiimba, iende mbele injili ye, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu.
Mbele, iende mbele.
Na mavaipa wamemlinda pande hii na bunduki, wengine upande huu na mikuki, na yeye anaenda anaingizwa ndani ya barracks na anakaa huko kwa amani. Akiwa huko, Yesu anamtokea usiku. Anamwambia Paul, vile ambavyo umenishuhudia hapa, hata Rumi utanishuhudia. Wakati utajua kudeal na hawa watu wanaitwa vipers, utakuwa na amani kila siku kama mimi. Utakuwa na amani. Sijui kama hiyo ndio ndugu yangu anakuwa nayo, kwa sababu anakaa tu akicheka, huwezi jua akiwa na shida. Kila saa anafurahi tu, ana smile tu, sijui kama ni hiyo. Mimi nami ukinikuta kila mahali, ukiona nimekasirika, jua kuna mtu amefanya dhambi mbaya sana na ananisumbua akili. Lakini wakati huu mwingine ati mtu ameniinukia, mimi niwe na shida ya nini? Ati unanipigia kelele, kwani shida hiyo itanibadilisha? Wewe fanya vile unataka na mimi tukishamalizana hapo mimi niende nikatwange injili huko mbele. Nikitoka hapo naenda kumsifu Jehova. Unadiru na mavaipa, wewe unabaki kama haujaumwa, na hata kama umeumwa, sumu haikuadhiri. Haikuadhiri. Tusome kitabu cha Acts chapter 28 verse 1 to 6.
Matendo ya Mitume mlango wa 28.
Ngoja kidogo kabla tufike hapo, ukiangalia hiyo 23 verse 23 to 24 ndio inasema wale wanajeshi wote wale ambao waliompeleka. Hebu soma hiyo tafadhali kidogo. Wacha turudi hapo kidogo tu dakika mbili.
Matendo ya Mitume mlango wa 23 mstari wa 23.
23, 24.
23, 24. Pia tayarisheni na farasi watakaotumiwa na Paulo, mumpeleke salama mpaka kwa mtawala Feliksi. Kisha akaandika barua kwa Feliksi kama ilivyofuata: Klaudia Lisia kwa mtawala mtukufu Feliksi, salamu. Mtu huyu alikamatwa na Wayahudi wakakaribia kumuua, lakini nikaja na vikosi vyangu vya maaskari nikamwokoa, kwa kuwa nilimpata habari zake kwamba yeye ni raia wa Rumi.
Ngoja. Nilikuwa nataka tu mstari wa 23 na 24, na ni sawa ndugu yangu, Bwana akubariki sana. Sikiza hapa. Wakati sasa huyu Paul ako katika maeneo ya Jerusalem, ikawa ni lazima ahamishwe apelekwe maeneo yanayoitwa Kaisarea. Wakati sasa anapelekwa Kaisarea, kwa sababu alijua njia ya kudiru na mavipers. Sasa akapewa get ready a detachment of 200 soldiers, 70 horsemen and 200 spearmen to go to Caesarea at 9 tonight. Provide horses for Paul so that he may be taken safely to Governor Felix. Sasa nyinyi sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mnaona msafara wa majeshi na magari na mapolisi ukiongoza watumishi wa Mungu, shukuru Jehova. Shukuru nani? Jehova. Kwa maana injili lazima ifanye nini? Iende mbele. Kwa sababu lazima ujue njia ya kudiru na mavaipa. Nyinyi hamtaki kutubu, lakini hata kama hamtaki kutubu, hii injili ya toba mtailinda. Na venye mtailinda itasonga. Na mtaipeleka na mafarasi na mikuki na bunduki ifike mahali inaenda. Na ikifika viwete wataamuka, watatembea, miujiza itafanyika. Mambo makubwa. Wapendwa, nawaambia wapendwa wa Nakuru, mungelijua mahali ambapo Jehova ametuweka, haungekubali kuwa mfarisayo, hungekubali kuwa msadukayo, hungekubali kuwa viper. Na ukiumwa na viper haungekufa. Ungejua njia ya kudiru nayo, ikae hapo na wewe ufanye nini?
Usonge mbele. Sasa soma hicho kitabu cha Acts 28.
Matendo ya Mitume mlango wa 28.
Hapo ndio tunamalizia.
Baada ya kufika nchi kavu salama, ndipo tukafahamu kwamba jina la kile kisiwa ni Malta. Wenyeji wa kile kisiwa walitufanyia ukarimu usio wa kawaida. Waliwasha moto na kutukaribisha sisi sote, kwa sababu mvua ilikuwa imenyesha na ni baridi. Paulo alikuwa amekusanya mzigo wa kuni, na alipokuwa ameweka kwenye moto kwa ajili ya joto, nyoka mwenye sumu akatoka humo na kujisokota mkononi mwake. Wale wenyeji wa kile kisiwa walipomwona yule nyoka aking'ang'ania mkono wa Paulo, wakamwambia, huyu mtu lazima awe ni muuaji, ingawa ameokoka kutoka baharini, haki haijamwacha aishi. Lakini Paulo akamsukuta yule nyoka ndani ya moto. Wale wenye kupata madhara yoyote, samahani, lakini Paulo akamsukuta yule nyoka ndani ya moto, wala yeye hakupata madhara yoyote. Watu waliokuwa wanangoja avimbe au aanguke ghafla na kufa, lakini baada ya kungojwa kwa muda mrefu na kuona hakuna chochote kisicho cha kawaida kilichomtokea, wakabadili mawazo yao na kuanza kusema kwamba yeye ni Mungu.
Sasa hiyo wacha tusome kwa Kiingereza. Inasema, once safely on shore, we found out that the island was called Malta. The islanders showed us unusual kindness. They built a fire and welcomed all because it was raining and cold. Paul gathered a pile of brushwood and he put it on the fire. A viper, driven out by the heat, fastened itself on his hand. When the islanders saw the snake hanging from his hand, they said to each other, "This man must be a murderer. For though he escaped from the sea, the goddess Justice has not allowed him to live." But Paul shook the snake off into the fire and suffered no ill effects. The people expected him to swell up or suddenly fall dead. But after waiting a long time and seeing nothing unusual happen to him, they changed their minds and said he is a god. So, sikiliza hapa. Bwana asifiwe. Bado tuko pamoja kabisa. Nataka kumaliza na hii. Huyu ndiye ndugu mtu ambaye aliumwa na nyoka ya viper hivi, ikaweka sumu na hakuumia. Ni nini Paul alifanya kabla wafike hapa ambapo panaitwa Malta? Lazima unielewe hapa. Tumeona mambo yote ya Ayubu, majaribu yalimjia wakati ambapo ako katika shida kubwa, na hizi shida ni Jehova ameruhusu ziwepo, ndio ya kwamba afinyangwe. Sasa naye Paul wakati ambapo aliambiwa kule Yerusalemu ya kwamba vile ambavyo umenishuhudia hapa, ujue bado utanishuhudia kule Roma. Bas ikafika mahali akashikwa. Si ati alienda hivi kwa amani, akashikwa, na anashikwa kwa sababu ya imani. Aliposhikwa sasa kusafirishwa kutoka Kaisarea ili ya kwamba sasa apelekwe mpaka Roma mahali atamshuhudia Yesu, ni safari ndefu. Nilisoma nikaelewa ni safari ambayo walikuwa wanastahili kusafiri kwa muda wa siku 24 wakienda, lakini badala ya waende siku 24 walisafiri kwa muda usiopungua miezi 3 ama mpaka miezi 6, between 3 to 6 months ndio wafike Roma, na ilikuwa safari ya 24 days. Shida ilikuwa wapi? Wakati ambapo wameingia baharini wakiwa wafungwa, wameenda ili wachukue merikabu ama meli iwapeleke mpaka maeneo yale ambayo ni ya Rumi. Ikawa Paulo anaona mpaka ile meli ambayo wanaenda nayo haistahili. Upepo ulikuwa mwingi na unakuja upande ambao wanaotoka. Shida ni nyingi, ilikuwa ni wakati wa dhoruba, shida ni nyingi sana. Na Paul akajua kuna shida ambayo itawapata baharini. Akajaribu kuwashauri mwenye merikebu na akajaribu kushauri nahodha wake, wakakataa kumsikiza. Mwenye merikebu akasema hapana, lazima merikebu iende. Si mnajua watu wa matatu, mtu kama anabeba passengers utasema isiende, iende mali ikuje. So sasa wakasumbuana, lakini hatimaye wafungwa wote wakaingia ndani pamoja na wale watu wote ambao walikuwa mle ndani ya hiyo merikebu, walikuwa 276, 276 wote mpaka Paul. Na hata Luka huyu mwenye ameandika alikuwa pale ndani ndio aweze kushuhudia na aandike kila kitu. So walipoingia baharini, mawimbi yakawa makali, shida zikawa nyingi kiasi ya kwamba kuna wakati mmoja walikaa kwa muda wa siku 14 kama hawajawahi kula kitu. 14 days wote. Mpaka sasa Bwana akamnenea na akamwambia, uhai wa hawa watu walio ndani ya merikebu nimeuweka mikononi mwako. Mambo mengine nasikia watu wakiargue ati unasema sijui what, sijui what. Wachana na mambo. Kila kitu ambacho tunafanya kwa huduma ya toba na utakatifu iko kwa Biblia. Hakuna kitu ambacho iko kwa Biblia. Ni vile watu hawasomi Biblia. People don't study the Bible. Ukiisoma vizuri kila jambo, hata vile ambavyo unasikia ya kwamba funguo za mbinguni zimepewa manabii wa Bwana, hiyo sasa sio jambo ya kuargue, it is in the Bible. Ukisikia wanaitwa the two mega prophets of the Lord, it is in the Bible. Ni vile watu hawajui. Ukiongea mambo ya vile ambavyo wamekuwa transfigured, iko kwa Biblia. Ni vile watu hawajui, hawasomi Biblia. Wewe unataka tu kukaa, ukisikia mtu amekuchallenge unaanza kuona ni kama umedanganyika. Soma Biblia uelewe kila kitu. Huwezi acha huduma, hata inyeshe, hata jua iwake, hata waseme. Ukielewa neno huwezi toka kwa hii huduma. Huwezi. Neno ndio msingi. So kumbe uhai wa watu unaweza peanwa mikononi mwa wanadamu. Jehova akamwambia Paulo, uhai wa hawa watu wako ndani ya merikebu uko mikononi mwako. So sasa yeye mwenyewe anawaambia wapendwa, nyinyi kuleni na munywe, kwa maana Bwana ameniambia lazima mimi nifike Roma na lazima nimshuhudie huko. Lakini merikebu itaharibika, itaisha, lakini miongoni mwa hawa watu wote hata unywele mmoja hakuna wa mtu ambaye atakayeguzwa, ili wajue Mungu wa Paul ndiye Mungu. Lazima wajue Mungu wa Paul ndiye Mungu. Na sasa wakati ambapo alipowaambia hivyo, Paul akachukua mkate akamshukuru Mungu akala, na akawahimiza wale wengine, wapendwa, kuleni. Wakala wakala, lakini upepo ukavuma, shida zikawa nyingi baharini. Baadaye merikebu ikaharibika yote ikaisha. Wakati inaenda kuisha, wamekaribia ufuo wa bahari. Pale wamesikia hey, ni kama sasa nchi hapa, nchi kavu haiko mbali. So kupima wakaona hey, haiko mbali. Walipokaribia, hata mwenyewe mwenye ambaye alikuwa amesimamia hiyo merikabu ama mwenye alikuwa amesimamia wafungwa, askari walikuwa wamemwambia tuue hawa watu wote. Unajua gerezani ni afadhali mfungwa akufe kuliko atoroke. Sijui kama mnajua hivyo. Mimi nakaa Nyeri mahali panaitwa King'ong'o, karibu sana na King'ong'o prison. Hapo mfungwa akivuka ufua hivi, yani ua hivi, askari wote wa jela hawana amani, mpaka mtoto wa askari ataenda kumkimbiza amrudishe ndani, mpaka mke wake ataenda, kwa sababu mfungwa afadhali akufe kuliko atoroke. Sasa hiyo ndio ilipata akina Paul. Lakini sasa ikawa yule ambaye alikuwa centurion, mwenye ambaye amesimamia hicho kikosi, alikuwa ametiwa kibali cha kumpenda Paul. Kwa hivyo uhai wa hawa watu huko mikononi mwa nani? Mwa Paul. Sasa akasema badala ya tuwaue, kwa maana tukiua mpaka Paul atakufa, wacha tuwaachilie tu, tuamini hakuna mwenye atatoroka. Na ni kweli, walipokaribia tu ufuo wa bahari, wakaambiwa, wewe kama uko na uwezo wa kuogelea, ogelea utokee.
Yule ambaye hana uwezo ashikilie tu kisehemu kimoja hivi ambacho kimevunjika cha boat, kikupeleke tu hivi ufike kwenye ufuo. Wote 276, hakuna hata mmoja aliyeumia, wakafika salama. Wakafika. Walipofika sasa pale, na hapo ndipo sasa ujumbe wangu ulipo nikimalizia. Walipofika sasa ufuoni, wamefika katika nchi kavu, kisiwa fulani. Wakauliza hapa panaitwa aje? Kwa maana wakati ambapo huo wote wako baharini, kuna wakati ambapo walikuwa wanakubaliana na upepo. Wao wanataka kwenda hivi, lakini kwa sababu upepo umewasukuma, wanakubali upepo uende, I mean merikebu iende mahali upepo unaelekea. Kwa hivyo katika maisha ya wokovu sio lazima uende vile wewe unataka. Hata shida zingine zitakuelekeza mahali ambapo haukutaka. Na hiyo sio lazima urudi nyuma ati kwa sababu ya hiyo. Paulo akaenda hivyo, ndio ilichukua muda mrefu kabla wafike. Lakini sasa wamefika katika ufuo wa bahari, wameuliza hapa ni wapi? Wakaambiwa hapa panaitwa Malta. Waliposikia ni Malta, ikawa wale watu ambao ni wa huko walikuwa wakarimu sana, wakawakaribisha. Na kwa sababu ya baridi yenye ambao walikuwa wamepata, wamenyeshewa. Hawa watu wanatetemeka hivi kwa sababu ya baridi. Hakika chakula hakikuwa kwa cha umuhimu mkubwa saa hiyo kuliko moto. Walihitaji joto. Sasa wale watu wakawatengenezea moto. Ilipotengenezwa, akina Paulo wakakaa chini kuota. Wanapoota, Paulo kuangalia akaona hapana, hizi kuni zinaisha. Yeye mwenyewe sasa akaamka akaondoka kwenda kutafuta kuni. Kwenda kuchukua kuni hivi, akaja nazo. Kufika kwa moto, akaziangusha kwa moto. Kuziangusha hivi, nyoka aina ya viper akatoka kwa hizo kuni, akajishikilia mkono wa Paul na akajikunjilia. Saa hiyo ameuma mkono wa Paul. Saa zile alipoumwa hivi, Paul hata hakustuka, hata hakuonyesha hiyo kaa ni kitu. Yeye alifanya tu vwa. Nyoka ikaanguka kwa moto, ikateketea. Na Paul akakaa chini akaendelea kuota moto. Alipokaa chini kuendelea kuota moto, wale wale tu ambao walikuwa wamewakaribisha. Jihadharini sana na hawa marafiki. Mtu ambaye unaona kama ni mkarimu sana, alafu anakuletea maneno mengine tofauti, jihadhari na huyo mtu. Hata kama ni mkarimu aje, akupatie chochote, lakini akupe maneno ya kuroga roho yako, wachana na ukarimu wake, jishughulikie. Wakati Paulo alipoona hawa wanamkaribisha na ukarimu wao na ni wanafiki, hakushughulika na moto wao tena, alienda kujitafutia kuni na akaja na akaweka. Saa zile ameweka na amemrusha yule nyoka na akaendelea kuota moto, wakasubiri waone akianguka, kwa maana walisema huyu jamaa ni muuaji. Imagine walikuwa wamesema eti ni wakarimu, lakini sasa tena ndio wanamuita muuaji. Saa zile wanamuita muuaji, wakasema haki lazima imtendekee. Kule baharini haikutendeka, hakukufa. Na hata kama hakukufa, haki bado imemwandama. Ngoja uone. Sasa wakakaa wote wanamwangalia nani? Paul afanye nini? Aanguke mara moja na akufe. Wakasubiri, jamaa hata hafuri mkono. Wanaulizana, unaona aje? Hafuri. Na si masaa yameenda. Saa hiyo yote kwani hii viper na venye inauaga haraka? Kwani huyu jamaa hakufi? Wakagoja, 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 wakagojea. Unajua hata wakati tulipokuwa tukiokoka kama mimi, walinigojea wiki moja tu nianguke. Wakagoja. Wakagoja mwezi, wakagoja mwaka, ikashindikana. Wakasema huyu jamaa tumuache. Mpaka siku moja nakumbuka ndugu mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu sana, hata leo hajawahi okoka. Aliniambia sasa mahali umefika tumekuacha. Sababu aligoja wakacho. Nilipoingia kwa huduma wakagoja nitoke. Sababu alifikiria tumegoroka. Wakafikiri tumepotoka. Wakasubiri.
Mpaka leo bado wanasubiri. Na wewe unaona kama kuna mahali tunaenda? Wapendwa, hatuendi. Waligojea Paulo afe, kwa maana walijua ukiumwa na viper lazima ukufe. Lakini Paulo aliishika akaiweka kwa moto ambao yeye mwenyewe aliweka kuni, moto wa Roho Mtakatifu, hara, na kuiweka hivi ikachomeka, yeye akabaki hai na akaendelea kuhubiri Injili. Maandiko yanasema hapo chini ya kwamba walikaa hapo Malta miezi 3. Kwa hiyo miezi 3 Paulo alizunguka akawaombea wagonjwa wote wa Malta wakapona. Mavaipa wakiangalia tu. Mavaipa wakiangalia tu. So wapendwa, lazima tuwe na hekima kama ya nani? Ya Paulo, ya kujua vile ambavyo wakija kwa njia hii, wewe tumia neno gonganisha au acha hapo wakigombana, wewe endelea na injili. Hapana, you must be very wise. Yeah. Kuna mahali inafika unawaangalia unawaambia, na nini nawasumbua nyinyi? Oh, naona kuna kitu hamjui. Yeah, angusha neno. Na wewe baadaye ondoka ukiwa safe. Waache. Wapendwa, nisomee ili andiko tafadhali ndugu yangu. Maandiko yanasema hivi katika Warumi 16 mstari wa 17 na 18. Mark chapter 16. Sijui nimesema aje? Hapana, sio Warumi, ni Mark. Marko 16 mstari wa 17 na 18.
Kitabu cha Marko mlango wa 16, 17 na 18. Biblia inasema, yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiamini atahukumiwa. Nazo ishara hizi zitamfuata na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakitawadhuru kamwe.
Fikisha hapo, fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umemwamini Yesu, hii ni ahadi yake ya kwamba hata ukiumwa na nyoka hautafanya nini? Hautakufa. Wewe si mtu wa kuumwa na viper ukufe, unless wewe mwenyewe ni viper. Tunakubaliana? Kama wewe ulikuja kama mfarisayo, mtamalizana. Mafarisayo watamalizana, watamalizana, lakini lile kanisa ambalo lilikuja kwa sababu ya toba na kwa sababu ya unyakuzi bado litanyakuliwa. Haliachwi. Kwani unafikiri wewe utasitisha huduma ya Bwana? La hasha, Kristo lazima akuje, na anapokuja lazima akute kanisa. Na hilo kanisa ni mimi na wewe uliyekuja kwa sababu ya toba na ufalme wa mbinguni. Sisi ndio kanisa. Wewe kama ulikuja kama mfarisayo na kusihi tubu na uzae matunda yapasayo toba. Hivyo ndivyo Yohana aliwaambia. Ukikataa wewe mwenyewe ndiye shoka litakata. Lakini mimi kama nimekuja kutubu, mimi hakuna shoka linanikata. Mimi ninavunwa na Mungu, napelekwa kwa ghala la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiumwa na nyoka usikubali kufa. Simama vizuri. Lakini kuna mambo hapa lazima ufanye. Jambo la kwanza, lazima ule neno. You just need to eat the good news. Unajua neno la Mungu? Si mnaona vile ambavyo manabii wa Bwana wanatufundisha kila mara. Wanatufundisha ndio tuwe watu ambao wamekula neno. Watu ambao wamekita mizizi ndani ya neno. Wewe kama ni mtu ambaye unasoma Biblia, mahubiri yakihubiriwa unashika na unayafanyisha kazi. Jua ya kwamba ni vigumu sana viper kukuweza.
Lakini kama ni mtu ambaye unasemaga mimi sitaki mambo ya mahubiri, shauri yako, viper ndio huyo. Ngau. Hauna nguvu. Jambo la pili, you must be on fire for the Lord. Lazima uwe na moto kwa sababu ya Bwana. Si unaona Paul anashughulikia moto hapa, kwa maana ndani mwake ana moto wa Roho Mtakatifu, na hawezi zimwa na baridi ya bahari, hawezi zimwa na ile mvua ambayo imewanyeshea baharini wala njaa. Yeye amesimama imara katika Injili. Simama vizuri. Na ya mwisho, lazima umhudumie Bwana pasipo kujali zile shida unazopitia. You have to serve the Lord despite hardships. You must. Unaona hii kitu ambayo watu wanapenda kuhurumiwa, sympathy. Wanapenda kuhurumiwa sana. Si unaona kama Ayubu, marafiki zake walipokuja walimhurumia sana. Alipokubali rehema hizo alijipata kwa makosa. Usiwahi kubali kuhurumiwa na mtu. Mimi hiyo mambo ya kuhurumiwa, mimi naambia watu tafadhali niacheni, ninajua mahali ninapitia. Siku moja kuna jambo fulani ambalo lilipitia, na ni hapa tu Nakuru, tulikuwa na Bishop Kagiri wakati huo. Lakini wakati ambapo lilikuja, ndugu mmoja akanishauri akaniambia, ai, kupitia hiyo jambo wewe ustahili kukemewa, wachana naye. Nikamwambia bwana, sistahili ndio. Nikamwambia jambo moja, mtihani unapokuja hauji kwa mwalimu, huja kwa mwanafunzi. Sasa wakati wa mtihani unapofanywa, kuna mwalimu ambaye atakuja hapa akusaidia kufanya mtihani. So wewe nifundishe neno, lakini ujue mtihani ukija ni mimi ambaye nitafanya huo mtihani. So huyo ndugu alikuwa ananihubiria. Mtihani ulipokuja haukuja kwake, yeye ndiye mwalimu wangu, mimi ndiye mwanafunzi. Nikamwambia mtihani ni wangu, niache niufanye. Si kuanguka. Nikasimama imara, nikapitia. Kutoka hapo basi mimi Bwana ananiinua tu nakuwa pastor. Sikuwa ninaitarajia nikawa reverend, sikuwa natarajia nikawa overseer, sikuwa natarajia ndio mimi bishop. Na mnajua nikifanyika bishop watu kama mimi hawakuwa wanafanyika. Si mnajua? Nilikuwa 19 na kaunti yangu ni kaunti 19. Na ukweli ni kwamba mimi sijui Kiingereza, sijui whatever. Na sasa hata kagari ingine nilikuja nao mkutano hapa wa Kaptembwa, ndio ulikuwa mkutano wangu wa kwanza kuja. Masecurity walinisumbua. Sasa nimekuja na kagari kadogo kameandikwa PSV. Tumehaya. Na sasa hiyo mabishop wanakuja na maduong magari. Sasa wananiuliza wewe ni nani? Naambia mimi ni bishop kutoka wapi? Na sasa hiyo mpaka niko na gate pass. Wana hii gate pass ametoa wapi hii gate pass? Wana wewe unaitwa bishop nani? Hata hakuna mtu anawaambia Waruingi. Waruingi kutoka wapi? Nyeri. Ulifanyika bishop lini? Kwa sababu hata yangu haikutangazwa kwa redio. So sasa hawajawahi sikia. By the way, hata hakuna yangu hata moja ishawahi tangazwa kwa redio. Inaendaga tu hivi tu hivi tu ninafanyika. Ai ai, na mimi bado niko, bado na survive. Na ninahubiri Central mahali ambako unajua vile kumekaa. Na bado tunasonga. Haya, na hatuachi kuhudumia Mungu, bado tunahudumu. Wapendwa, kando na ugumu wote, lazima uendelee kumhudumia Bwana. Na usiwahi taka watu wenye wanakuhurumia. Ati oye dada, kwa githinĩkire atia? Haki unaonekana umesumbuka. Oi, sasa hata deputy hajafikiria wazee wa kuone kidogo. Wacha hiyo, wachana na hiyo. Tumainia Mungu. Akiwatuma pokea, asipowatuma endelea kuhudumia Bwana. Wacha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia mavaipa watakuwa wanakuona wote wanatoroka. Hakuna mwenye atakuweza, watakuona wote wanatoroka. And I tell you the truth. Hiyo ndivyo mimi nimesurvive kwa hii ministry. Ndio, si unaona mimi sina jina kubwa. Kajina yangu ni kadogo tu na sina mambo mengi, naendaga tu hivi. Na hata sikimbiliagi ukubwa, hiyo wachana naye. Haja yangu ni kuhudumu. Sasa unaona hapa wazee wanapigania, I want to be the chairman and I want it to be.
Naye mama anasema, na sasa nataka niinuliwe nikuwe bishop. For what? Ukiinuliwa na una huduma, alafu utakaa bishop jina. Na haikusaidii. Haikusaidii. Aya, haikusaidii. Unajua huduma si jina. Huduma ni huduma. Fanya kazi tuone huduma yako, wachana na title. Kama itakuja isikudhuru, we endelea na huduma. Endelea na huduma. Wacha wakuitage vile wanataka, we huna shida, lakini lengo lako ni huduma. Usitake rehema za unanihurumia nini? Sasa hata ukinihurumia wewe utanisaidia nini? Ukinipatia unga leo, kesho utaweza? Kwani wewe ndio unanipatia uhai? Si kuna Jehova ambaye ananilinda, na si yeye anajuaga mahali nitalala na mahali nitakuwa kesho. Hata akitaka nikufe kesho, si yeye atataka. Akitaka niishi, si yeye atataka. Wewe una nguvu gani maishani mwangu? Wewe niache mimi nihudumie Bwana. Wachana na mavaipa Bwana. Wachana na mavaipa yasikuumize. Ombi ambalo tunalostahili kuomba. Psalm 140 verse 1 to 3, my last scripture. Zaburi 140.
Zaburi 140 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio.
Biblia inasema, E Bwana, niokoe kutoka kwa watu waovu, nilinde na watu wenye jeuri, ambao hupanga mipango mibaya mioyoni mwao na kunichochea vita siku zote. Wao hufanya ndimi zao kali kama za nyoka, sumu ya nyoka imo midomoni mwao.
You see? Yeah, keep me safe. Ngoja nisome kwa Kiingereza. Inasema vizuri, inasema rescue me. Na sasa ujue huyu mwenye anaimba hii ni David. Kwa hivyo sasa David ameimba kama wimbo na anaimba akiomba Mungu. Ni ombi ambalo anaomba kwa Jehova. Anamwambia rescue me Lord from evildoers. Protect me from the violent who devise evil plans in their hearts and stir up war every day. They make their tongues as sharp as a serpent's. The poison of vipers is on their lips. Si unawaona? So sasa wewe omba Mungu tu akuokoe kutokana na hawa watu. Wako tu humuhumu. Mavaipa wako tu, hawatakosa. Na kama wewe mwenyewe hauingiliwi, wewe mwenyewe ndiye uko na shida. Ukiona wakati wanakuchokora na wanakuchokora, jua ya kwamba imani yako inajaribiwa. Na vile inajaribiwa, mavaipa wanataka wakuume ndio ukufe kiroho. Sasa wewe simama tu mbele za Mungu, mwambie wewe Jehova, nilinde kutokana na hawa waovu wote. Wamenizingira hivi. Na hawa hata ndimi zao zinapotoka hivi ni sumu ya nyoka. Wanapoendelea hata ni sumu ya mavaipa. Wewe Jehova, nilinde kutokana na wao. Unaposimama hivyo, I'm telling you, hakuna viper atakaye kustua, hakuna mfarisayo atakaye kustua, wala msadukayo na imani zao potovu watazileta shauri yao. Kitu kimoja mimi husema, elewa tu, uelewe tu ujumbe wa toba. Hiyo sijui vile nitawaeleza munielewe, lakini unajua kuna kitu ambacho kinaitwa doctrine, mafundisho. Mafundisho ni ya aina yote. Saa hizi hawa ambao huwa tunasema ya kwamba wanahubiri mambo ya panda mbegu, huwa tu wanatumia Biblia. Lakini sasa wao wanachukua andiko ambalo linakaa kana kwamba panda mbegu ndio injili. So wakisimama madhabahuni wanatumia Biblia, wanaitwist, wanaingiza panda mbegu. Lakini sasa hapa unastahili tuelewe mafundisho ya toba inamaanisha nini. Ukielewa hiyo, ikamata vizuri, ikule ushibe, inywe kiu iishe. Baada ya hapo tumikia Mungu. Baada ya hapo huwezi tamani kitu kingine chochote. Nia yako itakuwa ni kwenda wapi? Si Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Nakuru. Haleluya.
Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Nataka tuinue mikono yako. Mwambie Bwana jambo. Mwambie tu Bwana jambo. Tumesoma mambo ya Ayubu. Ayubu alijua siri ni toba. Akatubu dhambi zake, akamwambia Bwana, nisamehe uovu wangu. Mimi nilikuwa nimekusikia lakini sasa nimekuona. Tubu tu dhambi zako. Tubu kiburi chako. Tubu uovu wako, mawazo yako machafu. Umeumwa na watu wengi ambao ni Mafarisayo na Masadukayo, wamekuweka sumu. Tubu, mwambie Bwana akusamehe ya kwamba uliruhusu uumwe. Naona msichana mmoja mrembo hapa amejitokeza, anataka kumpokea Yesu. Karibu tu hapa. Mwingine yeyote ambaye anataka kumpokea Yesu akuje. Njoo, huu ndio wakati wa kupokea injili takatifu. Tubu tu dhambi zako. Endelea tu kushughulikia moyo wako. Endelea tu kushughulikia moyo wako. Mwambie Bwana akusaidie. Hasa wakati huu ambapo tunaenda Menengai ya 8. Watu wataumwa, watu watauana kiroho, mambo mengi yanaweza jitokeza, kwa kazi ni mingi, mambo mengi. Tafadhali tunapoenda kwa mkutano wa Bwana, tutubu vizuri, tuondoe sumu yote ya mavipers ndani mwetu, ili tunapoenda mbele za Mungu tuwe wenye haki, dhabihu yetu ikubalike. Tunaposimama mbele ya wingu wa Jehova, Mungu Baba mwenyewe aweze kutuguza. Viwete wakitembea na sisi uwete wetu wa mioyo uweze kupona. Wakati ambapo vipofu wanapona na sisi upofu wetu wa kiroho uweze kuondoka. Kila jambo linapotendeka pale uwanjani, Mungu wetu atutembelee. Tafadhali endelea tu kutubu dhambi zako. Muombe Bwana, usiwe shida katika huduma, bali uwe baraka. Usiwe shida ndani ya kanisa, bali uwe baraka. Endelea kutubu dhambi zako, muombe Bwana. Mtu yeyote ambaye unamuona huko anapenda kumpokea Yesu, asonge mbele, aje ili tuweze kumuombea. Kama unataka kumpokea Yesu, njoo mbele ili tuweze kukuombea. Karibu sana, karibu sana. Naona wanakuja wengi, karibuni sana. Karibuni kwa jina la Yesu. Karibuni sana. Wote wale ambao wanataka kumpokea Yesu, njooni. Njooni kabisa. Songa, tusimama tu tusonge kidogo ndio tuwapatie wale wengine nafasi. Ama wengine wakija mnawaleta tu upande huu. Asanteni. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia kusimama, usimame, haina shida. Mradi mkubwa, mradi ni umpokee Yesu. Haina shida hata kidogo. Vile tu utajihisi, Bwana yu hapa atakuokoa. Karibuni sana vijana, karibuni sana. Karibuni kabisa kabisa vijana, karibuni. Wengi walikuwa wabaya kuwaliko, Jehova amewabadilisha, wamefanyika watu wa nguvu sana kwa hii huduma. Karibuni sana kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, Jehova mfalme wa wafalme, naja mbele zako nikikushukuru sana kwa vile ambavyo Mungu wetu umekuwa pamoja nasi katika ibada hii ya siku ya leo. Jehova Bwana, umenena pamoja nasi hasa kuhusiana na wale watu ambao waliokuja kanisani katika huduma ya Yohana Mbatizaji, na ya kwamba wao wengi wao waliokuwa wa kwanza wakaja kwa sababu ya toba na utakatifu, waliofuata Mafarisayo na Masadukayo wakaja wawaharibie maisha yao ya kiroho. Lakini nakushukuru kwa sababu Bwana ulijua ya kwamba hatima ya wale ambao wanaohitaji kwenda mbinguni Bwana umeihifadhi. Na ni kweli Bwana ulihifadhi, mitume wote walishinda na wakaingia mbinguni hata katikati mwa Mafarisayo na Masadukayo. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Na kushukuru ya kwamba hata sasa nyakati hizi umemtuma Elia nabii wako mkuu zaidi, na katika nyakati hizi, katika huduma hii, Bwana wa mabwana umetuita ili ya kwamba tujiandae kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Na kusihi Bwana, yale ambayo umetuhifadhia ya kutupa ushindi kutokana na maadui wote Mafarisayo na Masadukayo, sasa Bwana yalete kwetu, na ili ya kwamba tuweze kupigana hizi vita zote na tuweze kushinda kwa njia kubwa. Wapendwa hawa wa Nakuru na wakabidhi mbele zako, na ninaomba sasa wakumbuke kwa njia kubwa.
Wahurumie na Bwana wape hekima hata sasa vile ambavyo Jehova wao wenyewe ni wa muhimu sana katika mpangilio wa mkutano wa Menengai ya 8. Mungu wetu, wape hekima ya Roho Mtakatifu, wape nguvu za Roho Mtakatifu, wape uwezo wa kuwashinda maadui, ya kwamba watafanya hii kazi kwa hekima ya Roho Mtakatifu, na wanapotoka pale katika uwepo wako Mfalme Mungu wetu, kila mmoja hapa atakuwa amebarikiwa na wewe Mfalme Mungu wetu. Nakushukuru sana. Nataka kuombea hawa wamejitokeza hapa kwa wingi. Mtarudia hili ombi na sisi wengine zote tutarudia pamoja na wao. Tumpokee Bwana Yesu mara tena. Nyota vijana mtarudia. Fungeni macho sasa. Fungeni macho. Semeni, Bwana Yesu mkuu, siku hii njema na kushukuru sana ya kwamba bado niko hai ili niwe na nafasi kama hii ya kutubu dhambi zangu. Haukuruhusu nife ndani ya dhambi. Na kushukuru sana. Ndio sababu naja kwako nikikuomba Bwana unihurumie, unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Badilisha moyo wangu, uondoe uchafu wote na haki yako iwe ndani mwangu. Na kuomba kuanzia leo unisaidie kufanya yaliyo mema na niachane na yaliyo maovu yote. Na kuomba Bwana nioshe na unitakase kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele na unijaze kwa Roho Mtakatifu, anielekeze kwa njia za haki na aniimarishe ndani ya neno lako, ili hatima yangu nikaweza kuingia kwenye unyakuzi wa kanisa. Siku ya leo nimekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeokoka na kuamini. Amen. Asanteni, tumpigie Bwana makofi. Sasa mbarikiwe kabisa, mmeokoka. Mtaongeleshwa na wachungaji hapo. Karibu sana kwa wokovu.